Unataka uwe yule mtukufu wa kuone vile wewe tunakuaga tu ni smart, haunanga mambo mengi. Yeah, you have to be that one kind of. Unajua ukiwa kwenye ile private sector unatakiwa uwe mbunifu.
Mm. Mm.
Mimi si ndo nakwambia amne, mimi nakwambia vitu tunapenda.
Umeanza. Ah.
Wewe unataka nikwambie nini?
Mambo ya ubunifu tena.
Ubunifu ni muhimu.
Ah.
Yeah.
Mm.
Ndo naambia hapa watu kwamba if you got a hot body, embu muoneshe mtu wako vile hot body can do.
Tutakoma. Uh-huh. Toba.
Yeah.
Hardbody na huko ndani mio.
Look what a hot body can do.
Kiau.
Sio lazima tumalize, muoneshe tu vile ulivyo extra.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, inapendeza muda mwingine ukivio ulivyozoea kuonaga huko uvione kwa mtu wako.
Nimechukua, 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 nimechukua.
Kama umependa kuona, umeona sketi za wanafunzi ukavutiwa, nenda kashone, mpelekee mkeo avae.
Avae. Ah. I say, I'm just imagining tu hapa kwamba ndo nimeletewa sketi ya shule.
Vaa hiyo mpenzi wangu leo, uzunguke humu ndani ukiwa umevaa hiyo nyeupe chini blue na soksi nyeupe vizuri tu na viatu vya kufunga kamba kamba moja inapelekwa huku inabaniwa huku.
Eh, okay.
Kwisha habari.
Mm. Sawa. Tumeipokea.
Bana, hii ni Love Cruise, Love Passion and Romance, inapatikana hapa hapa Crown FM. Hakuna sehemu nyingine yote unaweza tupata tofauti na Crown mazee. Si ndio?
Mhm.
Nenda kwenye social school ya Instagram, fanya kuandika Crown TV TZ ama Crown FM TZ. Follow, unakuwa unapokea updates wa kwanza kabisa. Na mimi naenda kama Dr. Nelly Popa, dr.nellypoppa. Of course tuko na Amney Amney, na yeye pia anaenda na Amney Amney hivyo hivyo.
Mhm.
DJ Tracer pale, DJ Tracer Mtumbadi.
Kwenye moja na mbele.
Sharp mwenyewe anajiita.
Zinalia sana. Uongo.
Anachana sana.
Mhm.
Utachana vitu hapa, mvua inyeshe maji yaingie Tracer. Vitu vyako ni vya moto. Anasema mwanaume asiyekuhudumia na anakwambia nivumilie pale nisipokuhudumia, na kila wakati anakwambia anakupenda.
Mhm. Mm.
Je, pana upendo? Anaitwa Samwinyi huyu wa Tegeta.
Kiukweli yani alivyokuwa anakuja nilijua yeye ndo anatupa majibu.
Kumbe anataka sasa ajue, ukute ndio yuko katika hayo mazingira, huduma hakuna.
Ah, sasa hayo mahusiano ni ya muda gani kwanza?
Kwenye utoaji inategemeana na muda.
Sasa yani haiwezekani eti tayari labda mna wiki mbili, wiki moja, mwezi, unataka mtu akuhudumie kila kitu.
Huduma pia ujue, mimi ujue katika pita pita zangu.
Ila ngoja nikusikize wanaume nyinyi huwa mnahudumiaga kwa muda gani? Maana kuna wanaume wanahudumia leo. Leo leo tumekutana na leo leo anakuhudumia.
Mimi ukinivutia na kuhudumia hata sasa hivi.
Unahudumia nini sasa?
Hicho hicho, yani nikiona kuna huduma unaihitaji hapa sasa hivi, unahudumiwa sasa hivi.
Ehe.
Kitu ambacho nime observe sana kwa
Mm.
women wanapenda sana kuhudumiwa, haijalishi ni huduma ya aina gani.
Mm.
Huduma ya kuscrub miguu nayo ni huduma. Huduma ya kumnunulia wigi pia ni huduma.
Mm.
Huduma ya kumpeleka saluni, huduma ya kumfikisha pia ni huduma. Kila huduma unayotakiwa kufanya, unatakiwa uifanye kwa wakati, si ndio?
Mm. Ndio. Yeah.
Sasa changamoto inakuja pale ambapo tunashindwa kuelewa ni huduma gani mtu anazihitaji. Unaweza kupata huduma zote, ila sehemu moja tu mwamba akawa anafeli. Hela. Hana hela. Nikisema he, unamalizia la.
La.
Hana hela.
Okay.
Sasa mwamba hapo akishindwa kununua viwili vitatu, kama sasa hivi hapa anachanganyikiwa, ajui anatoa wapi hela kwenda kununua
Pashmina, abaya, nini?
kwa ajili ya sikukuu.
Mm.
Haelewi anatoa wapi hiyo hela. Michongo yake inakataa, si ndio?
Mhm. Mm.
Sasa Hapo anakuwa yeye anaona anapambana, kumbe mwenzie anaona hapo huduma haifanyi kazi.
Sasa hapo ukitoa hiyo hela, huduma gani nyingine ambazo amezifanya?
Huduma kama labda nyumbani anatimiza haja zake, chakula kipo mezani, ni baba anapambana, anaenda nyumbani anarudi, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na watoto wakitaka chochote anamaliza, si ndio? Anakusikiliza.
Mm.
Yani anafanya vile vitu ambavyo ni basic, sio extra tu sababu anashindwa kwenda extra.
Okay.
Unaelewa hapo nimemaanisha nini?
Mm.
Anashindwa kwenda zaidi sababu ana limits.
Nakuelewa.
Umeona, anashindwa kukupeleka Koko sababu sisi tuko mbali mpaka tufike Koko, sio leo.
Mm.
Au tukifika Koko tutahitaji kupata hiki hiki hiki, mazingira hayaruhusu.
Mhm.
Si bora hii hela tumpe dogo, kesho aende akamalizie tuition,
Mpeleke akanywe madafu. Kwa hiyo koko shida nini? Mpeleke akanywe madafu.
ata enjoy au ndio ataanza kufika huko ajifananishe?
Ujue mimi kitu ambacho naelewa kwa mimi ambavyo kwa binafsi yangu sasa. Mwanamke akimpenda mwanaume ambaye yuko naye, hata kitu kidogo yule mwanaume atakachokifanya kwake kitakuwa ni furaha,
Upendo ukiwepo.
upendo ukiwepo. The reference ni kwamba tuko kwenye mahusiano na watu ambao labda hatupendani nao na tuko pale labda kwa sababu maalum, like Nelly ni mtu fulani ambaye atanisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Huyo ni mwanamke au ni yoyote?
Ndo nakwambia sasa, yoyote sasa hapo nimeshatoka kwa wanawake.
Okay.
Yaani sisi wanawake ni watu ambao tukikupenda, yani hata chini una maisha una nini, tuta survive yani as long as I'm in love.
Okay. Let me ask you some.
Okay.
Mwanamke anapenda kweli?
Yeah. Wapo watu wanapenda, wako deep sana mke wangu.
Ila ni wachache, sio wengi.
Wanawake wanapenda sana tu na ni maridhia wakubwa sana wakipenda.
Kweli?
Yeah.
Basi mwanamke akipenda anakuaje?
Anakuwa kama ambavyo mwanaume akipenda.
Naomba mi nijue, maana nilihisi nimejua kwamba mwanamke akipenda anakuwa hivi, ila bado sija.
Eh. Kwa mimi kwa upande wangu sasa mimi binafsi, ninavyojua ukimpenda mtu utamvumilia, utamwelewa, utamsupport, utamsikiliza. Yani utakuwa kwenye kila moment ambayo yule mtu yupo, yani wewe utakuwepo kwenye zile moments zake. Haijalishi iwe ya furaha, iwe ya huzuni, iwe ya nini, iwe ya nini, you'll be there. Lakini pia kuna vitu ambavyo havitokuwa vinakutoa kwenye reli. Like sasa hivi labda unaishi na boyfriend, naishi na boyfriend wangu, analipa kodi, ana nini, ana nini, ana nini, lakini na uhakika kabisa kipato chake sio kile ambacho mimi nataka labda aniletee manini, madhahabu, manini, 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 lakini yeye mwenyewe akitoka huko amekutana labda na hereni nzuri, amenunua zake 3,000 akiniletea mimi, I'll be proud, yeah.
Unafurahi. Okay.
Yani bibi wangu ameniletea, yani nazipenda sana, nimeamua kuzivaa, yani bibi, yani kwanza tuna brag, sijui unanielewa, yani tuna brag, yani ile oya, hakuna anayependwa kama ninavyopendwa mimi,
Okay.
unanielewa? Basi jamani, jana bibi wangu alivyorudi bwana akaniletea sijui nini. Oh, unaona mimi alikuja sijui kuna vibiskuti fulani waga na vipenda, yani yeye ndo ameanza kuniletea. Yani hata kama ni kitu kidogo ambacho watu wengine wataanza kusema hasa biskuti, lakini wewe kinakupa furaha, ni unaona kwamba okay, kumbe naye anakumbuka ananileteaga vile vibiskuti, mimi navipenda, ni vitamu na vinini na vinini. Yani hata vitu vidogo kwetu tunavihesabu, tunaviweka kwenye memories zetu, tunavipraise
Hata vitu vidogo hapo ni umependa.
hata vitu vidogo. Hapo ndo umependa. Like kama hujapenda hata mtu atakupa hata hii dunia yote bro, lakini unaona hafanyi kitu.
Kama huja
Yani kwani sasa kile nacho ni kitu cha kusema kwamba ameniletea. Alifanya kwa sababu alitakiwa, alifanya kwa sababu hivi ni jukumu lake na nini na nini na nini na nini. Lakini ikiwa kwenye mapenzi unaona amekufikiria, amekuwaza, yupo, anakuhisi. Yani Unahisi wewe unaishi kwenye maisha yake na yeye anaishi kwenye maisha yako. Wewe unaishi kwenye akili yake na yeye anaishi kwenye akili yako.
Na kama mpo wote ndio unaona kabisa anakufanyia hivyo kila kitu, lakini changamoto yake ni moja, labda anashindwa ku let go of the past, vitu kama hivyo. Unanielewa? Labda kuna watu wake ambao waliwahi kuwa nao zamani ambao wanamhunt mpaka leo na anashindwa ku let go wale watu wazee wa kupambana na maex, si ndio? Unakuta labda anaongea na ex zake, hiyo huyo anakuwa anakupenda au ni anakuwa anafanyaje?
Kiukweli mimi naaminigi mtu anapokuwa kwenye sehemu sahihi anasahau maumivu yote.
Ya nyuma.
Yaani kuna vidonda ambavyo makovu yake hayawezi kutoka, lakini mtu akiligusa lile kovu halina maumivu tena, ila linabaki na historia kwamba hapa nilijikataga, kuna siku ilitokea hivi.
Okay. Halina rudi.
Yani haiwi kwamba akiliona lile kovu linamkumbusha tena yale maumivu ambayo alifanyaje, alipitia. Mtu yote anapokuwa kwenye mikono sahihi na mikono salama. Na ndio maana unaambiwa kuna mtu anawezekana akawa alishadate na watu wengi wazuri, wema sana, wenye hela ambao walimfanyia vitu vizuri, lakini akaja kukutana na mtu ambaye anakuambia hapa moyo wangu umetulia, sisikii kelele, sisikii nini, sisikii maumivu, yani niko kwenye sehemu ambayo kwangu ni salama. Kuna mtu anakuambia kabisa mimi nipo kwenye mahusiano ambayo nikiwa naye najihisi kama mtoto, yani I don't think of chochote kwenye maisha yangu zaidi tu ya kutaka ile moment ya mimi na yeye.
Kabisa.
Yeah.
Okay.
So inakujaga kwenye hizo situation, kuna right persons ambazo wapo huko nje, kuna watu ambao wamepitia changamoto alafu wanakuja kukutana na watu wengine. Kwa hiyo mimi nahisigi ukishakuwa kwenye umekutana na mtu sahihi wakati sahihi na ndo yeye yani ma soulmate na nini bro, unasahau dunia yote kama ipo. Yeah.
Uzuri si tunafundishana mapenzi na tunaongelea love.
Yeah.
Hakuna haja ya kufichana humu ndani.
Yeah.
Ukweli tunauongea, tunauona. Well,
Unapotea. Trust me. I'm telling you.
I'm just saying, Amne. I'm just saying. You know, it's easy to believe.
Ah. Yeah.
Wanawake mna nguvu sana. Mna nguvu sana, niamini mimi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Yeah. Mm.
Kitendo cha Hawa kumpatia tunda Adamu ambalo anajua kabisa amekatazwa asile, na akalila na akadanganya kwamba sijala, huku ameshikilia tunda mkononi.
Mm.
Hiyo ni level moja ya kipekee Amne.
Yeah.
Yaani inatakiwa tujifunze kitu hapo, jinsi gani wanawake wana nguvu.
Yeah, we are so blessed.
Yeah, so inapendeza zaidi hiyo nguvu ikitumika kwa mtu ambaye ni sahihi, lakini hiyo nguvu ikitumika kwa mtu ambaye unaenda tu kumpotezea muda, mazee, hiyo aga ni mbaya sana.
Yeah. Mm.
Naongea hivi juu ya wale watu ambao wana take advantage.
Kabisa.
Unajua huyu mkaka ananipenda. Sababu nimekuuliza kwa nini wanawake wanapenda, sababu I'm pretty sure women do not love.
Why?
They respect, they choose kwamba mimi nitakuwa na huyu, tutaishi hivi. Yani it's not about love per se, ila it's love that gets them there.
Okay.
You get?
Mm-hmm.
No maana it's easy for you to get down with me and get married with someone else and forgive and forget.
Yeah.
Maisha yanaendelea, ila sisi wengine
Mnazama.
I say unaweza ukiachika leo hapa mpaka uje uingie kwenye ndoa sasa, yani mimi mpaka nije nioe.
Hivi kweli mimi jamani, yeah. Vitabu vimeandikwa hivyo kwamba tunatii kwa sababu wanaume wao wana interpret utii, respect ndo upendo.
Umeona? Yeah. Ndio vitu hivyo ambavyo tunataka kwenye
Ehe, lakini hakuna mtu anayeweza kukutii kama hakupendi.
kweli. Ila pia Amne, kwa nini inakuwa zamani ilikuwa rahisi mtu kwenda kuchukua, yani sio zamani tu, hata mpaka leo unaweza ukapelekwa Ukaenda ukaozeshwa kwa mtu, ukaishi naye na maisha yakaendelea, hamfahamiani, mkafahamiana mbele kwa mbele, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Hayo mambo sababu yapo, yanawezekana. Sasa sisi wanaume changamoto yetu ni kupenda.
Mm. Yeah.
Ni rahisi kupenda ukishaona umepata mama mmoja umeelekezwa, sasa kuna yule mtoto wa mama fulani pale, yule ukiwa makini, yani wewe tu umeenda umechukua, umeoa, umeweka ndani, na wewe mwenyewe ukiangalia matendo yake nini, siku zinavyozidi kwenda unaona okay, hapa kweli hapa nimepata wife, unampenda mkeo nini, maisha yanaendelea.
Mm. Taratibu unampenda, yeah. Mm. Yeah.
Sasa shida inakuja pale ambapo umeshaijua nguvu yako na sasa you're taking advantage of your power kwa mwanaume wako.
Mm.
Kisa wewe unajua huyu mwanaume mimi anapenda nikiwa nafanya hivi hivi hivi, anazidi kunipenda zaidi. Sasa kumbe umfanyie yeye tu, kuna wengine pia wanafanyiwa hivyo hivyo.
Mm. Na huyo mke wako.
Sio mke wako at first, ni mpenzi.
Aha. Girlfriend wako, okay.
Vile vitu unavyofanyiwa wewe unaona hapa nina mke, kumbe kuna wengine pia wanafanyiwa hicho kitu just because ana nguvu ya kuweza.
Mm. Unafanyiwa kumanipulate. Okay.
Thank you for understanding me. To all the men out there, be careful.
Eh, eh.
Yeah, that is what I can say.
Kwamba astaghfirullah. Ah, umefikia hatua hiyo?
Matapeli ni wengi sasa hivi, niamini mimi, matapeli ni wengi.
Yeah, sure thing.
Mi nishawahi kuhadisia, ngoja basi tuendelee.
Kabisa. Unataka kutoa siri zako hapo?
Nianze kutoa hapa siri zangu mimi bure. Anasema dokta, mimi nina mpenzi tunapendana sana, ila kuna mtu ananiambia mpenzi wangu huwa ananichiti, kwa hiyo nataka nimuache, nifanyeje?
Mm.
Hashimu huyu kutoka Makabe.
Mm.
Balaa lingine hili, mpenzi wake Hashimu anampenda mpenzi wake, lakini watu wanasema mpenzi wake anamcheat.
Mhm.
Well, ongea na mtu wako, au kama unawezekana wewe mfuatilie uweze kujua kama ni ukweli ama sio ukweli, si ndio?
Mm.
Kama ni kweli unafanya actions, kama si kweli follow your instinct.
Mm.
Lakini muda mwingine wanasemaga kwamba lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Japokuwa wabaya pia wapo kwenye mapenzi, hamna mtu anayeweza kawa na kutakia mema. Sio kila mtu anayekutakia mema, ni kuwa tu makini. Kwa hiyo wewe changa karata zako vizuri, angalia. Ukipatana na jibu mzee, japokuwa ukishika simu unaweza ukapata jibu kirahisi, ila usishike simu.
Kabisa.
Simu ni mbaya. Yes, tumefika nusu saa, si ndio?
Yeah.
Muda wa kwenda kwenye relato. Naona message ni nyingi sana guys. Thank you so much for all these messages you're sending me. Yes, I see them. Ni vile tu muda unatutupa mkono. Huyu anasema nina wapenzi wawili lakini mmoja anaonekana kunijali sana kuliko huyo mwingine na ninawapenda wote, nifanyeje? Anaitwa Esther.
Na kwa nini una wapenzi wawili?
Esther, really? Haya ndo mambo amne niliokuwa nakwambia.
Mhm.
Unakuja unagundua aisee, unachanganyikiwa. Hapa mimi nashindwa niseme nini Esther, lakini follow your heart, fuata moyo wako vile inavyotakiwa, na pia usiwe na wapenzi wawili, that's bad. Kama labda kama si wapenzi wako hivyo. So last time tumetoka kwenye relato, simulizi yetu ya mwisho ilikuwa inaongelea Bwana Tarik ametembelewa usiku na wamepata mgeni kwenye bweni lao, si ndio? Hostel.
Mhm.
Princess kaja kuwatembelea. Tarik na marafiki zake wamempisha eti. Marafiki zake wamemkaribisha, I mean wamemkaribisha Princess. Ni usiku. Kwa nini Princess kaja kuwatembelea wenzie mida hiyo, mida mibovu, mida ya wanga?
Yeah.
Sasa ndio Bwana Lucas Lumbas anataka kutuelezea hapa ilikuwaje,
Mm. Kwa nini aende mida ya wanga?
kwa nini aende mida hiyo?
Mhm.
Na Princess ashajielezea sana kwa Tarik, ashajimaliza, ila ni vile Tarik tu amesimama na loyalty, yuko na feti wake, yani amesimamia royalty.
Yuko na feti wake. Chezea feti wewe.
Mimi naenda chuo, namaliza chuo, narudi kwa ajili yako.
Kukuoa feti wangu.
Siendi, sitoki na mtu yoyote chuo.
Okay.
Huo ni mwaka wa kwanza huo.
Tunampa muda.
Tunaendelea, wacha tuendelee kupeana muda hapa.
Yeah.
Tuende tukamsikiliza Bwana Lucas Lumbas, afu tukirejea wakati huo tamu yangu messages zinazidi kutumwa, tutaenda nazo pia.
Ni daktari hapa Dr. Nelly Popa, amnei amnei. Hii ni Love Cruise.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.